Waandishi wa habari, karibuni sana. Tumewaita katika mkutano huu wa kuelekea katika mechi ya kirafiki ambayo itakuwa ni mechi ya pili kwa Simba, lakini itakuwa ni mechi ya kwanza pia kwa Kipanga, na tunajua kwamba Simba wamekuja kisiwani Zanzibar kwa mwaliko kupitia shirikisho la soka Zanzibar ZFF kwa ajili ya kucheza mechi mbili za kirafiki. Mechi ya kwanza amecheza dhidi ya Malindi, na leo hii tumekutana hapa kwa ajili ya mechi ambayo itapigwa kesho katika uwanja wa Amani majira ya saa 2 usiku. Kwa hiyo kesho Simba watacheza dhidi ya Kipanga. Kwa hiyo hapa nipo na walimu wa timu zote mbili, nipo na mwalimu wa Simba lakini vile vile nipo na mwalimu wa Kipanga. Kwa hiyo karibuni sana, na moja kwa moja tutakwenda kuanza katika kuwasikiliza walimu hawa kuelekea katika mechi hiyo, wamejitayarishaje na mchezo wa kirafiki. Tutaanza na upande wangu wa kulia, kocha wa Kipanga, karibu sana. Mbele yako ni waandishi wa habari, jitambulishe kwao pia na kuelekea katika mechi ya kesho, timu yako umeiandaaje kuelekea katika pambano hilo?
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Hamisi Hassan, ni kocha msaidizi Kipanga FC. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, nafikiri maandalizi yote yameshakamilika. Sisi tuko tayari na kuelekea kucheza mchezo wetu na Simba Sports. Kwanza tunashukuru waandishi wa habari kwa ajili ya kutusupport na vile vile tunashukuru chama cha mpira au shirikisho kwa ujumla kwa kuweza kutuandalia huu mchezo na kuona jinsi gani inaweza kawa ni kipimo tosha kuelekea kwenye mchezo wetu wa kimataifa wa kombe la shirikisho dhidi ya timu ya Tunisia. Kwa hiyo sisi tuko vizuri na tunakaribisha Simba Sports. Itakuwa ni mechi ya kirafiki na mchezo tunaahidi kwamba utakuwa ni wa kirafiki kweli, kwa sababu tushaongea na wachezaji kuwa na mchezo wa kiungwana, kwa sababu sote ni wawakilishi wa Tanzania. Kwa hiyo kuepusha zile injury ambazo hazitakuwa za msingi. Kwa hiyo hilo kama hilo tumejaribu kuwasisitiza na tumejaribu kuambia wawe na afya za akili, kwa sababu ni mchezo wa kirafiki na kila mtu aoneshe kile kitu ambacho anacho, kwa sababu kusudio la mchezo huu ni kwamba washabiki na sisi walimu, benchi la ufundi kwa ujumla, tunaangalia vile ambavyo tumewaelekeza na kuwapa mafunzo katika viwanja vya mazoezi, kuona kile ambacho tumewapa tunakifanyia kazi na sio michezo ya kiuni. Na tunataka tuone jinsi gani wachezaji wetu wanacheza mchezo wa kiungwana kabisa, ili mchezo umalizike salama, kila mtu arudi sehemu yake na arudi katika kiwanja cha mazoezi ili kuangalia mapungufu, kuyafanyia kazi kuelekea katika mchezo wa shirikisho. Unajua kwamba sisi wote wawili ni wawakilishi wa Tanzania na Tanzania ni nchi moja. Kwa hiyo sisi tuko upande wa visiwani, wao wapo Tanganyika. Kwa hiyo sote ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunaahidi mchezo utakuwa ni wa kiungwana zaidi ili kuweza kuona jinsi gani wachezaji wanatoka salama.
Sawa, asante. Tumemsikia mwalimu wa Kipanga na sasa tupeleke nafasi hii kwa mwalimu wa Simba, kocha Mgunda. Nanyi kesho mnacheza mechi yenu ya pili ya kirafiki na mnacheza na Kipanga. Kuelekea katika mechi hiyo, mwalimu, karibu sana.
Kwanza awali ya yote, assalamu alaikum. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana leo kwenye kikao hichi. Kikao muhimu ni kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Mimi labda niseme tu, mwalimu wangu amemaliza maneno yote. Maneno yote ya kiufundi mwalimu amemaliza. Hii ni mechi ya kirafiki ya kujitayarisha kwa ajili ya mechi zetu ziko mbele yetu. Kwa hiyo ni kweli kabisa mchezo wa kiungwana unahitajika kwa sababu wote ni wawakilishi wa nchi. Kwa hiyo tukienda kushindana kwa lengo la kuona vile ambavyo sisi tumefanya kazi katika viwanja vyetu vya mazoezi, itakuwa ni jambo jema sana. Asante sana mwalimu, kwamba umemaliza kila kitu. Kikubwa ni kwamba niwaombe tu wapenzi wa soka wa visiwani hapa waje kesho waone wawakilishi wa nchi tukishindana. Kubwa ni kupeana mazoezi ya kuona jinsi gani tunaenda kufanya vizuri katika uwakilishi wa nchi. Hilo ndilo kubwa. Mwisho wa yote basi tuwaombee wachezaji wetu, Mungu awajalie kheri inshallah, walale salama, waamke salama, na kesho wakatimize wajibu wao, ili watu waone kile ambacho tumekusudia kukiona. Hilo ndilo lilikuwa kubwa.
Sawa, nitoe fursa kwa maswali kutoka kwenu waandishi wa habari kuelekea mechi ya kesho na haya ambayo yamezungumzwa na walimu hapa. Kwa hiyo kama kuna maswali, tutanyosha mkono, tutajitambulisha chombo na jina. Kuna maswali? Hakuna maswali?
Labda naitwa Ramadhani Ngoi kutoka Azam. Kocha, katika mchezo wa kwanza kulishuhudika baadhi ya migongano ambayo kuna baadhi ya wachezaji ambao walionekana kama vile wamepata majeraha. Status ya timu na wachezaji ambao wako tayari mpaka sasa kwa ajili ya mchezo wa kirafiki wa kesho.
Kiujumla tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, kwa sababu yale ambayo yalitokea mchezo wa juzi, kwa kiasi kikubwa madaktari wamejitahidi kufanya Kufanya kazi yao na kuhakikisha kwamba vijana wapo. Yapo majeraha madogo madogo ambayo yalisababishwa katika mchezo ule, lakini mwisho wa yote mchezo wa mpira ndivyo ulivyo, na ndio maana kuna fair play. Fair play, basi mchezo wa kiungwana una maana kubwa sana, kwa sababu kwenye mpira haya ni maisha na hii ndio kazi yao. Sasa unapo kugongana au kuumizana kwenye mpira kitu ambacho hakikwepeki, lakini sio kukusudia kumuumiza mwenzio. Sasa hata ule kwenye ile fair play inakuwa haipo. Ndio kana nasema mwalimu amenimaliza maneno, amesema maneno ya kiufundi na amemaliza kila kitu. Naamini kabisa kwamba watu watakwenda kuona burudani ya wawakilishi wa nchi.
Kingine ni kuhusiana na mchezaji wako ambaye alikuwa mchezaji wako na amekuwa mchezaji wako tena, Victor Alfano. Kwa bahati mbaya ama isivyo bahati, umekuja umemkuta katika kipindi ambacho yupo kwenye majeraha. Mchezo wa kwanza angalau alipata dakika za kucheza. Utimamu wake wa mwili, utayari wake mpaka sasa na afya yake imeimarika kiasi cha kuweza kumtumia.
Ni kweli Victor aliumia walipokwenda kwenye mechi Sudan. Kwa hiyo sasa hivi ndio anaanza kuja baada ya kupata matibabu. Kwa hiyo itachukua muda kidogo, ndio maana hata juzi tumwanzisha muda mchache, na ikiwezekana kama itakuwa iko vizuri zaidi pia tutazidi kumuongezea muda siku hadi siku mpaka arudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kwenye mazoezi kama umemuona tayari anakuja vizuri. Kwa hiyo ikifika wakati wa kucheza atatumika tu, hakuna shida.
Sawa. Karibu, naona kama una swali. Hauna swali. Kuna swali jingine lolote? Sawa. Hakuna swali tu. Wapenzi mashabiki wajitokeze kwa wingi kuelekea mechi ya kesho, na viingilio ni vile vile kama ambavyo ilivyo mechi iliyopita 2000 kwa mzunguko Urusi, lakini kuna shilingi 5000 kwa wings na VIP shilingi 10,000. Kwa hiyo viingilio havijabadilika, ni vile vile. Kwa hiyo tuwakaribishe wapenzi wa mpira na wadau wote kuja kujitokeza kwa wingi kesho majira saa 2. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tumekamilisha mkutano huu na tuwatakie kila laheri, niwatakie kila laheri Simba pamoja na Kipanga, na washukuru pia waandishi wa habari.
Asante sana. Shukrani sana. Asante sana mwalimu. Tuko pamoja mwalimu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.